Wa ta'ala. Walamalu bitanzil, na kuitumia Qur'ani, wahi ulioteremka tutumie, ndio tunaitumia. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba anatuambia ummati Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hii habari ya funga sio yenu peke yenu, kuna umma ulitangulia. Sasa shindaneni na umma huo, mwangalie, mjitahidi katika funga zenu, mshindane. Tunahitajika tushindane na nyuma zilizopita katika somo, isiwe sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iwe ndio wa mwisho katika swala la kufunga. Asa ndugu zangu, makusudio na malengo ni attaqwa, ndicho kinachotafutwa, alkhawfu min aljalil, na hiyo takwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, walamalu bitanzil, na kadhalika kutumia wahai, Qur'ani, suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ndio imetuambia tufunge, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Qur'ani imetuambia tufunge, na ndio maana tumefunga. Hii ni takwa. Walqanaatu bilqalil, na uridhike na kichache. Takwa unatakiwa uridhike na kichache, usiwe wewe na mawazo na fikra za lazima upate kingi. Piga ua, ima unyang'anye, udhulumu, uibe. La, usiwe hivyo kwamba piga ua, mimi lazima niwe na kingi, na mimi hapa Arusha nijulikane katika matajiri, lazima na mimi nitembee na gari. Piga ua, usiwe hivyo, itakuwa umeikosa takwa Allah. Lazima uwe na alqanaatu bilqalil, uridhike na kile kichache alichokupa Mola tabaraka wa taala. Lakini walistidad liyaumi rahim, ujiandae na ile siku ya msafara. Ndugu zangu, kuna msafara mbele yetu. Takwa ikufanye wewe ujiandae na ile siku ya msafara, hapo itakuwa una takwa. Alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut, mwerevu mwenye akili ni yule anayehesabu nafsi yake, akaangalia maandalizi yake, anafanya maandalizi gani, kisha alipojiona akaihesabu vizuri, akafanya kitu ambacho kitamnufaisha baada rahil, wa amila lima ba'da al-maut, akafanya kwa sababu ya lile ambalo lipo baada ya kufa. Sasa walistidad liyaumi rahim, Muislamu anatakiwa ajiandae kwa ajili ya siku ya msafara. Siku ya msafara, ima mtu ndio itakuwa harusi yake ya hakika au ndio msiba wake wa hakika. Ndio yule mmoja akatuambia, aya abdu kam yaraka Allahu asiyan harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya idha almar'u lam yalbas thiyaban min attuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khayru khisali almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya walakinaha tafna wa yafna na'imuha wa tabqa al-ma'asi wadh-dhunubu kama hiya. Takwa ikufanye wewe umwogope Allah, ikufanye takwa wewe utumie Qur'ani, ikufanye takwa ya Mola tabaraka wa taala uridhike na kichache, ikufanye ujiandae kwa ajili ya siku ya kuondolewa hapa duniani. Lazima ujiulize Muislamu na mwanadamu, wewe ulikuwa wapi? Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Au unaona upo upo tu? Lazima ujiulize wapi wewe asili yako, na sasa uko wapi, na malengo ya kuwa hapa ni nini? Lazima Muislamu uwe na maswali ya sampuli hiyo. Ukipata majibu mazuri, Lazima utakuwa na alistidad liyaumi rahim, utajua hapa mimi kumbe nimeletwa ni kituo cha kujiandaa kwa ajili ya umilele. Mwanadamu anatoka katika tumbo la mamake, anakuja katika utoto, tunaupata ubarobaro tulionao, kisha tunakwenda uzeeni, kisha mauti yanatujia. Baada ya hapo tunakwenda kwenye umilele, hakuna kufa tena. Asa Muislamu siku hiyo ndo anatakiwa aiangalie zaidi, ndio aya abdu, ewe mja, kam yaraka Allahu asiyan, mara ngapi Mwenyezi Mungu amekuona unamwasi? Mara nyingi amekuona Allah unamwasi tabaraka wa taala. Basi mpaka Ramadhani Mwenyezi Mungu pia anakuona unamwasi. Yaani wewe unazini Ramadhani Muislamu, unakunywa pombe Ramadhani Muislamu, waonyesha ujabari wa sampuli gani? Harisan ala dunya lilmauti nasia, unakupa wewe na starehe za ulimwengu, umesahau wewe mauti, umesahau mauti. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasia anasita liqaa Allah walqabra wathara, umesahau kukutana na Allah, umeisahau kaburi, umeusahau mchanga utakaotiliwa wewe. Wa yauman abusan tashibu fihi nawasia, umesahau siku nzito, siku watu watakaokunja sura, tashibu fihi nawasia, barobaro watoka mvi kwa siku hiyo ilivyo nzito. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min attuqa, mtu asipovaa, asipoamua kununua kivazi cha ucha Mungu, taqallaba uryanan walau kana kasia, atakuwa yuko uchi hata kama amevaa. Mtu kama hutobeba ucha Mungu vizuri, Muislamu ukaangalia Mola anakutaka nini, itakuwa wewe ni bure, uko uchi.